Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Februari 14 mwaka 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia barani Afrika, michezo 8 hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika ilipigwa mwisho wa wiki, huku wawakilishi wa Tanzania kimataifa wekundu wa Msimbazi Simba wakianza vyema safari yao kwa kupata ushindi wa magoli 3-1 katika uwanja wa nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas. Matokeo ya mchezo mwingine wa kundi D ni RS Berkane walipata ushindi wa magoli 5-3 dhidi ya Union Sportive Gendarmerie Nationale, na hivyo RS Berkane sasa wanaongoza kundi D huku Simba wakishika nafasi ya pili. Michezo inayofuata ya kundi D ni Simba itakwenda ugenini dhidi ya Union Sportive Gendarmerie Nationale, huku ASEC Mimosas watakuwa nyumbani kuwakaribisha RS Berkane. Kwingineko, michezo ya hatua ya 16 bora kombe la Azam Sports Federation itaendelea tena leo kwa michezo miwili kupigwa kuwania kufuzu hatua ya robo fainali, ambapo katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, wagosi wa Kaya Coastal Union watakuwa nyumbani kuwakaribisha wakatamiwa wa Mtibwa Sugar kutoka Manungu Turiani kule Morogoro, huku katika dimba la Kaitaba Kagera Sugar wanankurunkumbi watakuwa dimbani dhidi ya wauaji wa Kusini Namungo FC, na mechi hizi zote zitapigwa majira ya saa 10 kamili jioni. Na licha ya klabu ya Bayern Munchen kupokea kipigo cha 4 msimu huu dhidi ya VfL Bochum kwa kuchapa magoli 4-2, lakini bado wamesalia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya nchini Ujerumani Bundesliga kwa tofauti ya alama 9 mbele ya mahasimu wao Dortmund wakiwa na jumla ya alama 52 wakisaka kushinda taji hilo kwa mara ya 10 mfululizo, huku klabu ya VfL Bochum wakipanda hadi nafasi ya 11. Nyota Robert Lewandowski sasa amefikisha magoli 25 ya Bundesliga msimu huu, wakati Bayern Munchen wakiweka rekodi ya kufunga jumla ya magoli 70 katika michezo 22 ya ligi kuu ya Ujerumani, huku wakiruhusu magoli 25 tu. Kabla ya kuendelea kukupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza Diogo Jota alikuwa akicheza timu gani kabla ya kujiunga na Liverpool? Na jibu ni Diogo Jota alikuwa akicheza Wolverhampton Wanderers kabla ya kujiunga na Liverpool. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo inayouliza kocha Thomas Tuchel alikuwa akifundisha timu gani kabla ya kujiunga na Chelsea? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye dondoo za michezo. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Ubingwa wa dunia kwa ngazi ya vilabu waliotoa Chelsea juzi Jumamosi baada ya kuilaza klabu ya Palmeiras ya nchini Brazil kwa magoli 2-1 kwenye fainali iliyopigwa mjini Abu Dhabi, Saudi Arabia, umeifanya timu hiyo kuwa imeshinda mataji yote kwa ngazi ya vilabu na kufikisha jumla ya makombe 21 chini ya umiliki wa Roman Abramovich tangu aichukue timu hiyo mwezi Juni mwaka 2003. Huku kocha wa sasa Mjerumani Thomas Tuchel akishinda makombe matatu ndani ya kipindi cha mwaka mmoja tangu ajiunge na klabu hiyo. Nao wawakilishi wa Afrika, klabu ya Al Ahly ya Misri walishika nafasi ya tatu katika michuano hiyo mikubwa ya vilabu duniani baada ya kuwalaza Al Hilal ya Saudi Arabia kwa magoli 4-0. Na tumalizie kunako NBA. Nyota wa Los Angeles Lakers LeBron James sasa ndio mchezaji anayeshika nafasi ya kwanza kwa mchezaji kikapu aliyefunga alama nyingi zaidi kwenye historia ya ligi ya kikapu nchini Marekani NBA, ukijumlisha michezo ya regular season na NBA playoffs. LeBron amefunga jumla ya alama 44,157 na kumpiku gwiji Kareem Abdul-Jabbar aliyestaafu akiwa na alama 44,149. LeBron James amevunja na kuweka rekodi hiyo baada ya kufunga alama 26 kwenye mchezo waliofungwa alama 117 kwa 115 dhidi ya Golden State Warriors alfajiri ya Jumapili ya jana. Kwa upande wa touchline, mchambuzi wetu anatupa mtazamo wa kile kilichojiri kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya ASEC Mimosas.
Bana, ushindi wa mabao 3-1 wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas ni ushindi ambao kwa namna moja au nyingine kama umewashtua watu wengi sana. Imekuwa ni furaha kubwa sana kwa upande wa Simba, hususan kwa siku za karibuni uwezo wa kufunga wa timu inaonekana kama umepungua, hasa kwenye eneo zima la ubunifu pamoja na ubutu wa washambuliaji. Lakini unaweza kaona Pape Ousmane Sakho, Peter Banda pamoja na Kapombe wanawapa ushindi au ambao mabao matatu ni kitu kikubwa sana kutoka kwa upande wao. Performance haikuwa kubwa daraja hilo, lakini unaweza kusema kwamba wamecheza kikubwa na inawezekana pia faida ya wao kuwa wanashiriki katika mashindano haya kwa takriban misimu minne imeweza kuwanufaisha. Jambo kubwa hasa ambalo huwa tunasema ni kutumia nafasi chache ambazo unakuwa umezitengeneza, na ndicho ambacho kitu kikubwa ambacho wamekifanya Simba hii leo. Tunasema kwenye big occasions, wachezaji ambao waliwanunua wakiwa na matumaini nao makubwa ndio ambao wameweza kuwapa faida. Pape Ousmane Sakho anafunga moja kati ya goli zuri sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, pamoja na Dr. Peter Banda naye pia anafunga goli. Kwa hiyo Simba leo unaweza kusema kwamba matokeo ambayo wameyapata yamekuwa bora sana.
Kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.